Wa Ramadhanun karim, Ramadhanun mubarak. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika darasa letu la mafunzo ya saum tutazungumzia kuhusu shuruti za saum. Saum kama kila ibada katika Uislamu ina masharti yake, ina shuruti ambazo haitothibitika saumu mpaka zile sharti zisimame. Na hapa shuruti za saumu zinagawanyika katika vipengele vitatu. Kuna shurutu wujub, kuna masharti ambayo yanafanya saumu iwajibike. Kuna shurutu lisihati saum, kuna shuruti ambazo zinafanya saumu yako kusihi, yani kukubalika kwamba ni saumu. Na kuna kuja pia shurutu liwujub wa sihati ma'an, inakuja pia shuruti zinazofanya saumu yako kuwajibika na kusihi pamoja. Inaweza ikaonekana ni ngumu kuelewa, lakini tutajaribu kueleza kundi moja moja ya hizi fungu tatu za masharti. Tutaanzia na shurutu wujubu saum, masharti yanayowajibisha saumu. Shurutu wujubu saum hiya allati la yajibu saumu illa inda tawafuriha. Shuruti hizi ama masharti haya ya kuwajibisha saumu ni zile sharti ambazo haiwezi saumu kuwajibika isipokuwa pale zitakaposimamishwa hizi sharti. Yani kwa kuwajibika saumu kuna masharti ambayo ni lazima yasimame kwanza, ndiyo saumu itakuwa imewajibika. Kabla ya haya masharti kusimama, hata ukasaumu, manake hakuna saumu, kwa sababu saumu haiwezi ikawajibika ila kwa masharti haya. Wa kaunuha shurutun liwujub, na namna hivi masharti haya ni masharti ya kuwajibisha saumu. La yaltazimu kaunuha lisihhati saum, hailete maana kwamba masharti haya ndiyo yanafanya saumu yako kukubalika. Hapa tuelewane, haya ni masharti yanayofanya saumu iwajibike, lakini masharti haya hayajafanya saumu yako kwamba imekubalika, ila imekufanya kwamba wewe uwajibike kuswaumu, isipokuwa swaumu yako ingali bado itachekiwa kwenye masharti nyingine ili ifahamike imesihi au haijasihi. Illa fi baadhi alahwal, isipokuwa kunafahamika kwamba iko baadhi ya masharti ambayo inaingia katika fungo la haya masharti yenye kuwajibisha, na sharti hiyo hiyo ikaonekana kwenye fungo ya haya masharti yenye kusihisha saumu. Kwanza ni masharti gani yanayofanya saumu kuwajibika? Alislam. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Yani anawajibika saumu Muislamu. Ndiyo maana Allah katika Qur'ani asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, yani amri ya kusaumu imepewa Waislamu waaminifu. Hiyo sharti ya kwanza ya saumu kuwajibika ni Uislamu. Hawajibiki saumu yule asiye Muislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu, una ndugu yako asiye Muislamu katika nyumba yako au mfanyakazi wako asiye Muislamu, humlazimisha kusaumu. Bwana, sisi tuko kwenye Ramadhani bwana, na wewe utasaumu. Asiye Muislamu hawajibiki kusaumu kwa sababu sharti ya kwanza ya saumu ni Uislamu. Ya pili, albulugh, atakalifu hapa, kuwa kwamba mtu amefikiwa kiwango cha yeye kuwa na akili na busara ya kujichukulia maamuzi. Mtu ambaye katika sheria amefikia kiwango cha maamuzi na cha hukumu. Na hapa ni bulughu ya kisharia, si kwamba kuna umri maalumu kama tunavyozoea kawaida, tunasema mwanamke miaka 9, mwanaume miaka 14. Mashallah, hii pia inaingia, lakini hii ni kwa udogo udogo. Lakini kuna wasichana ambao wanachelewa kupata hedhi, wapata hedhi miaka 13. Na kuna vijana pia ambao wanachelewa kufanya inzali, wafanya inzali miaka 17 au hata 18. Kwa hiyo kisheria binti pale anapovunja ungo, basi moja kwa moja anakuwa yeye ameshabaligh, haijali miaka yake. Wanawazuoni waonesha kwamba ni kuanza miaka 9. Kuna baadhi ya wasichana wanabalighi mapema, nao waanza kwa miaka 9. Na kijana pale anapofanya inzali almanii, anapotokwa na manii, basi fahamu moja kwa moja ameshabaligh.
Hawa wawili, msichana aliyebalighi na kijana aliyebalighi, kwao inawajibika swaumu. Yaani usimlazimishe mtoto miaka 7 bwana swaumu tu, hapana. Huyo kwake hailazimiki, haiwajibiki swaumu kwa huyo mtoto mdogo. Sharti ya tatu, ala akli, akili. Haswaumu isipokuwa yule mwenye akili. Hawajibiki swaumu mwendawazimu. Hata kama utasema bwana huyu akili zake huwa nyakati fulani zinarudi, nyakati fulani zinakimbia, ikiwa swaumu, muda wa swaumu utafika, jamaa akili zake haziko sawa, hazisimame, basi huyo hawajibiki swaumu, kwa sababu katika swaumu kuna mambo ya kulinda. Sasa akiwa mtu hana akili anayalindaje? Mwendawazimu utamkatazaje asiongee hovyo, asitukane? Mwendawazimu utampelekaje kuilinda saumu yake kwa maneno, kwa macho yake, kwa kila kiungo chake? Kwa hiyo sharti hii ya akili kabla haijasimama swaumu haiwajibiki. Sharti ya tano ni al-iqama, mtu kuwa ni mkazi. Yaani saim ni yule ambaye anakaa, anatulia katika nchi, katika mji, katika eneo, si msafiri. Yaani kwa mtu ambaye si mkazi, kwa yule ambaye ni msafiri, kwake haiwajibike swaumu. Na sharti ya tano ni siha, afya, kuwa mzima wa afya. Hawajibiki swaumu mgonjwa. Kuna mtu ni mgonjwa, atakiwa kunywa dawa michana ya ugonjwa wake, alafu huyo haiwajibiki kwake swaumu. Kuna mtu augua kisukari, atakiwa kula mara 4 au mara 5 kila siku mchana, huyo pia halazimiki kusaumu kwake, haijawajibika saumu. Ndio maana Allah katika Suratul Baqara asema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddata min ayamin ukhra, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au atakuwa ni mwenye safari, basi yule ataakhirisha saumu yake katika siku zitakazokuja, pale atakapokuwa ana afya nzuri na atakuwa ameshatulia katika ardhi, si tena msafiri. Mtu msafiri haiwajibiki kwake swaumu bwana. Katika darasa zitakazokuja mbele tutaeleza ni msafiri wa aina gani. Si mtu anayetoka Goma kwenda Sake bwana, unatoka Goma unaenda Bukavu unasema mimi nasafiri si swaumu bwana. Iko safari inayolazimika ufuturu mchana wa Ramadhan, pamoja na kwamba wengine wote wataswaumu, wewe msafiri usiswaumu. Na shurti ya sita ni al-iqata, kujiweza kinafsi. Kuna mtu ni mzee, si mgonjwa, mzima wa afya alhamdulillah, lakini ni mzee. Uzee wake unamfanya hawezi kustahimili njaa ya mchana mzima. Kwa hiyo huyo pia hawajibiki kuswaumu, kwa sababu katika masharti yatakayowajibisha swaumu ni kule kuwa na nguvu, kule kujitosheleza kiafya, kinguvu. Mtu kuwa na ile afya na nguvu ya mwili itakayoweza kustahimili njaa ya tangu tuluu alfajr mpaka ghurubi shams. Hiyo akiwa mtu ni mzee au mtoto mdogo, si mgonjwa, lakini hawawezi kustahimili njaa hiyo, hao pia kwao haiwajibiki saumu. Lakini inaowajibika kwao saumu ni nani? Muislamu aliyebaligh, aliye na akili, aliye na afya njema, yule anayekaa anatulia, si msafiri, yule ambaye ana nguvu, ana ule uwezo wa kinafsi wa kusaumu. Shurti hizi sita zitakapofungamana kwa pamoja, basi hapo itawajibika saumu kwa kila ambaye shurti hizi zinamfikia. Yaani Muislamu mwenye akili, Muislamu ambaye amebalighi, Muislamu ambaye ana afya nzuri, Muislamu ambaye hasi msafiri, anatulia kwenye mji wake, na Muislamu aliye na nguvu ile ya kuweza kustahimili njaa ya mchana mzima, huyo kwake inawajibika saumu. Kwa hiyo huyo afaa kusaumu. Lakini pale anaposaumu si kwamba moja kwa moja saumu yake inaswihi, kwa sababu kuna masharti nyingine ambayo ni lazima azisimamishe yeye ili saumu yake iswihi, na hizo zaitwa shuruti sihhati saum, masharti ya kusihi saumu, masharti itakayofanya saumu yako iwe ni yenye kukubalika, Yani si kila kusaumu kwamba mtu kajinyima chakula na maji na matamanio ya nafsi alafu huyo asema mimi saumu yangu imekubalika ama imeswihi. Hapana, haitosheleze kwamba wewe umewajibika saumu ukasaumu ndio saumu yako imeswihi. Inawezekana ukawajibika saumu na ukasaumu na huku saumu yako haikuswihi. Kwa nini? Kwa sababu hukutekeleza masharti inayofanya saumu kuswihi.